Siku hiyo ndugu Mathias Manga alisimama akatoa neno la shukrani. Alitoa neno la shukrani na mwisho wa neno hilo alianzisha wimbo ambao tuliuimba. Alianzisha wimbo. Alitoa neno la shukrani kwa niaba ya wanafamilia wote waliomsindikiza baba mzazi. Hakuna aliyetarajia, hata mmoja wetu, hakuna aliyetarajia kwamba siku kama ya leo tutafika tena hapa kwa ajili ya mazishi ya ndugu yetu Mathias Manga. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna hata mmoja aliyetarajia hilo. Kwa hiyo ni huzuni kubwa, ni uchungu na ni majonzi. Majonzi makubwa, kwa sababu hatukutarajia kwamba haya yangetokea. Tujue kwamba hatuko peke yetu katika majonzi haya, katika masikitiko haya, hatuko peke yetu. Kwa hiyo wanafamilia wote, hamko peke yenu. Waombolezaji wote, hatuko peke yetu. Taifa la Mungu, hatuko peke yetu. Mungu yuko pamoja nasi katika mahangaiko haya, katika majonzi tulio nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Mathias Manga alizaliwa na kukulia katika familia yenye imani kama tulivyosikia kwenye historia yake. Familia yenye imani kubwa. Hivyo aliishi kulingana na imani ya kanisa takatifu Katoliki na la mitume. Na alifanya hivyo kwa maneno na matendo. Alifanya hivyo kwa maneno na matendo. Tumesikia katika historia yake. Aliendeleza ule utume wa uinjilishaji ulioanzishwa na marehemu baba yake. Alitoa michango yake ya hali na mali, sadaka mbalimbali. Na alitoa hivyo kwa kiasi kikubwa kabisa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Sio hapa Manyire tu, hata maeneo mengine ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Arusha na nje ya Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo alifanya kazi kubwa ya kichungaji na alitoa pia michango mbalimbali kwa ajili ya jamii kwa ujumla. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya ndugu yetu Mathias Manga. Na alifanya hivyo kwa unyenyekevu, kwa ukarimu na kwa upendo mkubwa. Aliishi vizuri na watu. Aliishi vizuri na watu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo kubwa aliyotujalia ya ndugu yetu Mathias. Na Mathias hakuacha kabisa wala hakusahau kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani. Alimrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa mema mengi aliyomjalia. Yako mengi ambayo ameyafanya kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya jamii. Alitamani kila mtu afanikiwe. Alitamani kila mtu awe na furaha, awe na heri na awe na amani. Kwa hiyo anakumbukwa na tutaendelea kumkumbuka kwa mengi. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa linatufundisha kuwaombea marehemu ili wapate msaada wa kiroho na waamini wanaokuwa bado hai wapate matumaini ya uzima ujao huko mbinguni. Kwa hiyo tuko hapa kumwombea ndugu yetu Mathias ili aweze kupata msaada wa kiroho, apokelewe huko mbinguni. Na sisi ambao tuko safarini tukumbuke kuwa tuko hapa kwa muda hapa duniani. Tuko hapa kwa muda, na kila mwanadamu ajue kabisa kwamba atakufa siku moja. Hakuna mwanadamu atakayeishi milele hata siku moja. Hakuna.
Hakuna mwanadamu yeyote atakayeishi milele hapa duniani. Kwa hiyo baraka kubwa ambayo tunaweza tukapata hapa duniani ni kuweza kuishi vyema na kufahamu mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Mungu anataka tufanye nini? Kwa hiyo tunapaswa kuishi vyema, kuishi matendo mema yanayompendeza Mwenyezi Mungu.
Kabisa hatukujulishwa kwamba amefariki. Nilichopigiwa simu niliambiwa kwamba mgonjwa hali yake imebadilika usiku ghafla, kwa sababu siku hiyo ilikuwa tumhamishie hospitali moja ya mambo ya kansa ambayo iko Victoria North. Kwa hiyo mobilization yote ilishafanyika kwa ajili ya kumhamisha. Sasa nakumbuka ilikuwa ni Jumatano ndio taarifa ilitoka ya ripoti kwamba tiba yake imeshapatikana kwa ugonjwa alionao na atatakiwa ahamishwe apelekwe kwenye hospitali ambayo ndio inafanya hiyo kazi. Na kwa hivyo tukapewa jukumu la kumchukulia ambulance ili siku yake inayofuata ambayo ni Alhamisi tumpeleke
Naomba vijana wetu mtuongezee viti 10 hapa.
Sasa tukiwa tayari tumeshafanya hilo zoezi, jana na mke wa marehemu, saa 1 kamili asubuhi nikapigiwa simu nikajulishwa kwamba mgonjwa wetu hali yake imebadilika ghafla usiku na kwa hivyo hatakuwa stable kwa kupandishwa ambulance.
Vijana wetu tunaomba tuongezee viti 10 pale kwenye meza ya mwisho pale karibu na chini ya mti. Asante.
Na hivyo ndivyo nilivyopokea taarifa ambayo iliniashiria kwamba kuna kitu kingine ambacho labda inawezekana hakijatimilika niambiwe, ama kinatokea wakati wowote, kwa sababu kwa mgonjwa ambaye amezidiwa tayari alafu ambiwa ameshindwa kupanda ambulance, kwa mtu mzima ukieleza hivyo unaweza ukajiongeza.
Na
Mathias Manga kwanza, labda kwa sababu sijasema background yetu, yule ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu kwa maana ya kwamba tumekuwa naye na zaidi ya miaka 30 tunafahamiana kutoka Dodoma.
Asante studio.
Lakini zaidi ya hapo ilikuwa tamu zaidi kwa sababu alikuwa yeye ni Mchaga, mimi ni Mpare.
Naomba niseme tena kwamba vyakula vipo vya kutosha na ni kwenye buffet zetu.
Kwa hiyo alikuwa ni mtani wangu. Kwa hiyo maneno yetu mengi yalikuwa ni ya utani. Neno lake la mwisho nalolikumbuka, kwa sababu mimi niliona Mathias akiwa hai kwa mara ya mwisho
Ukija kwa upande wa huku nje unaweza ukakosa chakula. Na ninaomba walioko huku, kama una mahali pa kukaa, naomba urudi upande wa nje kwa sababu misongamano isiyokuwa na lazima pia hairuhusiwi.
ilikuwa tarehe 3, yes, tarehe 3 niliona naye hapa mjini. Nilipoitwa na madaktari kwa sababu aligoma kupokea chakula, aligoma kunywa dawa, akagoma kuchukua vipimo.
Naomba.
Ikabidi madaktari waniite kwa msaada kwa sababu kuna restriction ya kwamba watu wa nje hawaruhusiwi kuingia kwenye hospitali kwa sababu ya mambo ya COVID.
Asante. Tunaomba watu wote walioko huku ndani, kama una kiti baki, kama hauna kiti cha kukalia, naomba urudi upande wa nje ili upate chakula tafadhali.
Kwa hiyo nilivyokuja nikafanikiwa kuingia nikamuona. Neno la kwanza aliniita akaniambia, Zili, tulikuwa wapi? Nikamwambia Mathias tulikuwa tuko nje hapa, lakini ilikuwa si kweli, maana tuliondoka tukarudi hotelini kabla ya kupigiwa simu baadaye tukaambiwa ameresist kuchukuliwa vipimo na kila kitu, na kwa hiyo tulikuwa tunahitajika msaada wetu.
Asante.
So neno ambalo aliniambia siku hiyo sasa, ambayo ndio ya mwisho kuongea naye akiwa hai kama Mathias, aliniambia, Zili, tunaondoka lini? Nikamwambia Mathias, ngoja utibiwe, unaumwa. Baada ya hapo ikawa tu ni kwenda naye kwenye vipimo mbalimbali, kwenye x-ray, nikawa namuongoza mpaka tukakamilisha. Alipomaliza wodini, nikaambiwa muda wangu wa kuwa hapo umeisha, nikaondoka, nikamwacha. Labda tu nirudie, lakini ya Mathias Manga jamani, ameinvest zaidi kwa watu kuliko alivyoinvest kwenye familia yake. Huyu bwana alijitoa kwa ajili ya watu bila kujali dini, rika, jinsia. Alijitoa sana Mathias Manga. Na mfano mnaona hata wenyewe umati ulioko, kwa sababu kwa haraka haraka ukiangalia leo unaweza ukafikiria mjini hamna mtu aliyebaki huko. Kwa hiyo kwa kweli alijitoa sana. Tunatakiwa tujifunze kuwekeza kwa watu.
Ndugu yetu Musa.